معلوماتك ومداد كلماتك، كلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكرك الغافلون. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، عدد معلوماتك ومداد كلماتك، كلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكرك الغافلون. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، عدد معلوماتك ومداد كلماتك، كلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكرك الغافلون. اللهم ألهمني علما أفقه به أوامرك ونواهيك، وارزقني فهما أعلم به كيف أناجيك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقني فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أكرمني بنور الفهم وأخرجني من ظلمات الوهم وافتح لي أبواب رحمتك وانشر علي حكمتك يا أرحم الراحمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ واستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. من رب العالمين katika aya hii sababu mlango wa sichimo ayati zimeshikilia Mtume sallallahu alaihi wasallam na ayati ziko na akhlaqi masahaba. Hapo mjito baada Muhammadu Rasulullah na kuthibitisha Muhammad mtume wa mjini من رب العالمين na shahidi kwa ni mtume bila risala kichecha dini. والذين معه ستين الصحابة والذين أوجه معه مع الرسول وقنايه الصحابة هم زمان زو حياته أوجه وعيش لنايه موجودة كل imamu zao أشداء على الكفار رحماء بينهم. Hii ni sifa za masahaba maneno katika Qur'ani ile na sura jini katika baada ya masahaba ila qiyam saa wanaotu bila sifa iko ni akhlaqi yetu. Masahaba wali ashidda shadid ghadab quwa iwanani ala al-kufar shirika na makafiri واختاروا تلك المكافرين خاصة مكافرين كان مخزجة ما بين حرب إسلامنا كافرين مو إسلام شدكما كافر بدلا hamuonyesi kuwalolo bal humujiza shidda na ghadabu na quwa iwa mutu kafiri makafiru wawe kafiru ni kafiru harbi ni kafiri uko tayari ni adui Islam. Ama kafiri kana ahlu dhimma ikanti Islamu ka amani ka jizya أي دين tunafanya kare gelele kwa maana hapo kwa wala kwa ghadab kwa Islamu kwa amani kwa shi kafiri usidanganye kwa makafiri wote ni sawa sawa. Huyu ni kafiri adui Islamu uko na kuharibisha Islamu inaweka dhahiri, inaweka batini, inaweka siasa, inaweka pesa tena kabila kuwaiwa kupiga dini Islamu. Islamu masubuha na Islamu baina watu au mawqifi vitu shirikamana nao kuwasimana.
Ashidda mzito chisafanya mzito wololo ruhamaa bainahum katika Uislamu ahlu la ilaha illallah katika maharisana hata simamenzio na khamamize na kutaatishe dini ya Uislamu na kwa maafu na kushana noa kuna harisana na Allah. Masahaba lamna ila jila katikao hata wachangamizana kulli moja mafisha menzi wacharehemana, lakini tikamene katika zita wana makafiri hamu ihsan katika wana makafiri bilkulia hamu ihsan hata na maanawe hata na babaye musafa makafiri ihsan hayo. Hii ndio mwenyewe nakizungumza walladhina ma'ahu lamna la wasujud wala shahidi rabbul alamin. Sio katika Qur'ani sifa zao za masahaba na kulawangana masahaba fulani na fulani wote wao tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujudi dhalika mathaluhum fi at-Tawrat. Na humo jitu na kudhukura lakichambia masahaba wa mtume hawa wako naye tilmamu zao sifa zao mujitu dhukurile katika zuo za mbele Toreti na Injili zuo za mbele zishiziza jisa zimo sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam na tilmamu sifa za masahaba zile tilmamu zao mujitu sifie Mtume akhir zamani chilala na wantuwe tilmamu yao na sifa hizo zaidi katika Injili Toreti, katika Injili sifa mbali wakulela na hiyo kutoka sifa mbali sababu au ni Toreti Mayahudi na Masihi Arab wana yao sawa sawa. Sina kaambia tarahum takuwaona rukaa Islamu masahaba zino sifa katika Toreti wao watu hawa watakulaua watamrashu Mtume ni watu rukaan sujadan wenye sala nyingi sujuda nyingi wakati wao apeleke mahala bashari wakati wao khansa wakati wa masku na muntu lakini masku to ufaidishiza salatu layli ni watu kathiru rukui wa sujud fazizu asala rukuu na sujuda ni baadhi katika arkani za sala, lakini kalugha la jaalamu maana kudhukuru chigawali panzilizo nzima sayudhukuru katika rukni za sala birukni 18 zile rukni mbili ziko rukuu na sujuda, lakini panzizo sala nzima ni watu wakati wao sujuda maana wanakuwa lazima na sala zao na ibada yao ni wajillahi, so ajili ya ria wala so ajili ya sum'a. So hatari hizo mbili ni afa kubadilisha ibada mujitu wa sifa yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, ibada zao zote nia zao zimo kupata ridha ya mujitu na fadhila za mujitu pata taimu hiyo kuliwaria kwenye za watu amali zao, taimu hiyo kuliwa sum'a kunaonga kukasisha watu amali zao tawari so sifa zao bilkulia ni watu wenye liwajillahi na ikhlasi ibada zao nenyewe na kwa ushahidi na kuna kudhukura katika timamu zao zote timamu zote katika Torati zile simahum alama zao kanaso katambua fi wujuhihim katika uso zao min athari sujudi na athari ya sujuda timamu zao kama sulakiwa uso wao chilangala takuona nuru za sujuda ziko maana kwa athari hii zitashikwa ni athari madi kwa apai khoreshere mtu alama yake ilusi wazazo alama Qur'an tunapenzeza jitu tunapenzezo maana alama sujuda mtu lazima sujuda ni mahala aqrabu ya mtana kuona moja basi mtu anaona nuru za sala ila wajilahi nuru za usore na nuru za mtu mare hazima sawa sawa chiona usore utakuona uso wa sujuda utakuona nuru za usore maana kwanza ni katika athari za ibadullah salihin anwari zao basi chiwaona uso zao maana chondoka chiona simahum fi wujuhihim Athari za sujuda tukuona anwari ze za kuonoko za kumokhatoka usoni anwari hizi maneno kizungumza sifa wasifilia masahaba katika Torati. Dhalika mathaluhum fi Taurat, hii ndio mithali yao katika Torati. Zote hizi maneno sifile zote ni mada ruhania zikutoa za mujitu sifio zote ni sifa za ruhani za ibada na roho ya maadamu sio jismu. Sala ni chintu ruhani, ni ghidhaa roho, ni chakula cha roho. Zote hizi ridha ya mujitu pata sujuda, zote hizi ni alama ghidhaa ruhi. Ikasema na watu awa wantu wa Torati awa Mayahudi ni wantu madiyina, chintu cha ruhi bahawaamini. Kasani wantu awaje katika Qur'ani mujitu chambilo wa Mtume Musa arina Allaha jahratan, kana sisi tunaomba kwa shabe tuonyeze mujitu ayana mujitu uko mujitu uko ashikasisi basi kutunyeza Allah basi mujitu walikuwa watana awa watakula akhir zamani hawamere mujitu kumuona watakwamina mujitu watakulazima ibada ya mujitu watapata ghidhaa ruhi. Ruhi ndiyo mujitu kibarmasha. Sifa zao zote ni ruhani katakwa mujitu. Sasa maadamu malungoyo ichaweza kuja anwaa za chakuja iyo inakosha malungo hakosha ruhu. Lakini hii ni ibada, taabud ila Allah, adhkar, Quran, sala, somo, zote hizo bila ni ghidhaul arwahi, ni kuja roho na kosha roho na pa duniani tashkuletu wasikosha marungo fanya marungo yitu maturi tashkuletu chiletelela ghidhau ruhi. Ruhu hii nafsi ya ruhu التقرب إلى الله موجود mpaka masafa ya hii ولكن روح hii huwa karibu na موجود ndio qalbi. Bas kwa sababu madiina hawaamini maneno kule sifa za muumini zote ruhania, maana kalbi zao roho yao zimai kumpa maneno Rabbul Alamin, hawashughulikini na madi, hawashughulikini za naye kuja wao kwa wakati alhamdulillah hawameristewe hawameri nitakusuri ya khair utashaweza roho zao ghidhaa jismi kao soku kao tu ghidhaa ruhi na maadamuna أنت إنسان بالروح لا بالجسم. أنت لا بالجسم maana wewe kama roho bali ka roho maadamu leo roho ishara baka marungu ni jismu kwa mahala kama ishakaito shutu أي قيمة ya mtu inakufanya wewe insani na kina nzuri roho basi sikoshe roho marungu dadati ya roho dadati ya adhkari awamiri za mujitu kosha roho imani kosha maneno hona kudhukura hadhalika wala wa mathalu hizo mithali katika Torati ya sifa za masahaba wa mathaluhum fi Injili, mithali ya masahaba wambashizu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Injili kazar'in akhraja shat'ahu pesa hapa isina sifa maadi ruhani ibada kutoa kasani awa nao kudoa masihi كأجل معنى الروحانية حتى وامتد عيسى وفنزه الله وفنزه السر ولبين الجسم جماعي ولبين الجسم ما دام duniani labda jismu kiwa hukumu kutale kama hii au tamu jitu cha mithali ya jismu madi wala tebelo unafahamishwa sifa za masahaba na sifa ya madi wana maneno kwa sifa zao muumini adile kazar'in kana mundra wazila mundra au akhraja itomero shaqqa ustomaze itomero tanzize mundra au faazarahu wa qawmi wa usimeme ni bali wa qawmi fastaghlaba jirdi benu baada ya kuondoka kuwa qawi jirdi kwa ibenu istaghlaba fastawa isimeme mundra ala suqihi wa mundriwe usimeme mundra jana jamaa bali zote zisimeme zote zitomere timari zitomere basi mundra kuma hapo Mstari kutakshako wa kharibu usena yujibu washawshize الزراع أوجه الزم رأيه ليغيظ بهم الكفار. يعجب الزراع بعد يعجب ويمشيز الزراع أو الزراع معنى وأزلو ليغيظ بهم الكفار فوق وجه عفس غضب أوجه معنى وأرشروا مكافره يسمون أرشروا ولزلوا وسنانو حتى وغضب شيء معنى عوج مكافره وأرشروا معنى وغضب شيء. يعجب يشيز الزراع بعض الزراع يعني عوج معنى وأزل مرة ستاني بقوا يعمشوا مو بس أخير مو الساو الزيرو هذا أو مزراع المزارعين وتعجبين ولا سمحي الزيرو مو ولا مرقوت كير زسكي ولا تعجب ليغيظ أجل قوة العصي بهم كسبوا بأمور الكفار والمكافرين مع الإسلام. إن sifa yao naona fazazani maana Islamu jisawo hondoko mshikamano jisawo wahda hondoko jisawo mshikameno hata aziro hondoko maana hondoko tajabo awa nao jisawo wahda wao hata makafiri tajabo Islamu wahda jisawo mshikameno wahda wao na nasr yao حتى hondoko maana تعجب المعين تعجب. Hizi ni sifa za nasi kitu jisa masahaba mana waja sifila timamu bilize na timamu izi nasi baada ya masahaba nasi kuondoka kwa chasirika. Bas wa'd Allah wa'd wa mujitu alladhina amanu wa'ada Allah mujitu wa'd lile alladhina amanu au awaya mu'minin wa amilu salihati katika Qur'an upate imani yopeke bila amali huwaweza kupata salama akhira. Qur'an nzima ikiona wa amanu wa amilu salihati jumla amanu wa amilu salihat kasal baada kupatikana imani wasishikilile tauhidi la ilaha illa Allah Muhammadur rasulullah shikilile inakusudiwa ya la ilaha illa Allah kwa sifanya ya la ilaha illa Allah rabbul ndio amalu salihat. النبي صلى الله عليه وسلم الإيمان بضعة وسبعون جزءا أو ستون أعلاها كلمة التوحيد أدناها إماطة الأذى عن الطريق. مستحيل كلمة زقوالي zote muntu la ilaha illa Allah zigawali 60 ze 70 ze wani kakamui za rahmatillah. Aqalli mtu kakamui isiwako chintu kuliko Islamu hata tuona shaka kuliko wantu ndoshana katika hapa katika ndira ni katika alama wenyewe kuwa mtu muumini. Stashii nadhafa kwa sifa ya makafiri au watu wa milangi si leo wazungu hao wanakudata nadhafa hata moja kuanzia wakhiri nadhafa yao kuliko kuloro na uje mala hakika ndisishwa min islamu ismu wachintu kumbi bomadamu kahissina kama maanawi leo choko chintu kumbi bomadamu hissi na ijibu na itupa na miba mrasha leo humbi bachintu maanawi ni wasaka ni jermi ismu wazintu zo wasaka hangamizo afya hangamizo degani bianzima hangamizo nazo maana hangamizo hawa zote katika mui wasaka kwa ni katika imani wasiji Muhammad dini yetu mazungu zakishtaajaba isa suwa taajabaona wafaya nao bilhaqiqa nasuwasi kuondoka sifika dini yetu iwe shwamilo ayi muntu zakiba menzi isa takumanze unahpelo wanti unakushawanu unakuwa pesa siku ya pili huza kalma yaya iko bi imani la ilaha illa Allah iko mtume anasema adnaha imatatul adha an tariq ile mtu wajitu mbele imani ambao ajele wangu tunasheza ndani pia mtu Islamu nyingine na ahli la ilaha illa Allah kuondoka khira abu shaka nikuona yeye ni muumini sio muumini. Juzu katika kigawa cha imani cha kupungukira cha Mtume sallallahu alaihi wasallam Labuda dini hii tusikuondoka fahama ishikoma wa dini khairi zote ziko ama muda sasa kusoma Qur'ani cha kikuma cha kumara cha kikuma cha kumara moya sasa kufahamu shaka bal chafanya za Qur'ani zirebero stashika itakuwa khairi khairi iwako msema وعملوا الصالحات أو منه أو مغفرة ونايو izije dhambi zao ingioza saghairi za bahaba twakuzikata kwa toba min Rabbil alamin atakuafisha wa ajran adhima. Ndio kutamuzani mtu muumini ka ibada tena kwa daraja mkuu gharta mwingira takumusha ingire wakumu dhambi kabaini halazimi maana mtu muumini dhambi halazimi, lakini kwa dhambi haimchukiri sifahameni hiyo ni mtume maasumina ndio hawachukiri dhambi. Maadamu nyingine mtu muumini hata na kwa daraja wilaya na wali mkuu gharta mchukiri hukumu dhambi daima mtudarudia weta toba من بسبسيون تعيكم القرآن والصورة وآمنوا وعملوا الصالحات منه بشيز مغفرة كسن تكونوا دائما ذنبي ije binadamu ahani bimchukililo wa toba istighfara mwenyewe tayari kumafisha wa ajran adhiman wa nazu ajr kurma al janna. Alladhina yattabi'una rasula al-ummiyya nas mujib al-qura زدت إذا خذ صفة الصحابة الذين نكون تبع أنتم مؤمنين شفتنا في واسي ناس ولم نجد ساوى الذين أنتم مؤمنين أوجه يتبعون الرسول النبي mtume huyo النبي huburusiliza الوحي mtume huyo al-ummiya haisoma wala kaandika ummi ni sharafu mtume maana kumshikila wahi. Sasa sifuasi wantu mjitana kukura itakhilila ya jazaitu wantu mu'mini wako hawafanyi ila itibai na itibai chadire haipatikani shakhsi kuwasi tusomee dirasa chakuwapesha vitu kwa sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati masikiti kuli misikiti leo za kulawa durusi za hadithi za Mtume wenye kutaraka na wenye kasa ndio itakavyokuondoka katika muhitu ni kiwa ama ikiwa durusi haziko za kulawa katika misikiti ama misikiti inakuwa kuwa bila kiongozi hamu mtu kufahamisha watu dini hafaiyo katika misikiti oyo ntako ichiwa simere hafaiyo kwa tatumikila sunna bali misikiti oyo fanikiwa istakufanywa zintu mara za bid'a sharia haiwafiki, mara zitafanywa zintu za ahkamu haziwafiki, mara tamona umadhi natumikia misikiti nikana ni milkie, mara tamona imamu natumikia misikiti naone wakfu kadania na kashakhsia natumikiwa kasema sunna mtume wawisi sunna wote ni mtu jahili andikila mkono wetu iyo umunkari zote banyani mara tena na misikiti takuka itafanyanikana chini matari ni milkia basi akae kwa masoko yake nazo ziko zintu ni haramu ni za wakfu mtu kadania shakhsia yake kaditumikia ila kadania misikiti tuchiki kaditumikia nini kuleto itibai jini yosh katika itibai kwa tunasoma hadithi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam ismu achintu bas mtume hafanisa shahanisi ismu achintu cha mtume alikosa kwa cha mtume zote mtume chibainilile hapo chini mtume cha ila sio ina sisi na mtume kwa cha kisoma Mtume sallallahu alaihi wasallam bila ummiya alladhi mtume uje yajidunahu mayahudi mpatro maktuban indahum mtume oyo sifaze Mayahudi na Manasara katika zao wa Mungu fi Taurat wal Injil. Tena au alladhina yattabi'una tunamzao watu mu'mini ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, kazi yao wadhifa wao ndani ya mui tegani busha uje na kuona watu na sala enda kwa ma'ruf mpita uje kakahafa sho amali mwovu wote watu mu'mini warashmana henda kureba leo kwa msikiti sababu jamaa hiyo matari hafai msikitini huyo wantu sababu msikiti wa hafai sana hiyo leo shtawa moyo tutoka shtawa gharamia Ambao nyumba hizo kasokengine wantu wanaiwoa lakini hawakonoa kwa sala ndio ambao hakuna nyumba fulani konoa iko amali mbovu ishishila ni msikiti kushikamana wote wao hapa kenda kureba mfumo kazi yao hiyo sio kuondoka kumama ya sisi kazela kitu hata dhikri jisho kazi ya mujitu chila tililo ya'muruhum bil ma'ruf somo moyo kajamaa shikamana chomufutu mkilile iko satamfuna ahlu fitna lakini choni hapa nzima mkililo mtoyo imrebero takruda huyo tuwada ifani otakukura manwai kana ibali wa hiyo hapo kulaka takukura hapo nzima kwa so hako ni kwa kuogopa msimo watu wote muumini sifa zao wao hamura maarufu katika hafa yao kulli mama mahala yako begani yao wayanhahum anil munkar katika deni yao hafa yao kuchoni munkar horeba muumini tunuzao hizi wayuhillu lahum at-tayyibat nafu mujitu tukafanyiza halali watu au muumini at-tayyibat izije tayyibati za halali ويحرم عليهم الخبائث izije murumbofu khamri khanziri zote hutomaradi mujitu wa harumia ismu jasura mujitu wa fanyiza halali ويضع عنهم إصرهم na isra yao mujitu huondosha uzito wao والأغلال التي كانت عليهم tena hiyo damingi sababu ya shirika Mayahudi يقسمون Mayahudi na kwa wao kama Mtume sallallahu alaihi wasallam يقسم الزين الطيبات كانوا حرمليها زين الطيبات kama Yahudi shanza haram na ngamia iziwa ya ngamia zote katika nasi ya Qur'an mujitu talbalani mchingia tiliki mchirasha mchirasha nabii al-ummi huyo izije tayibat nazo ni halali zaibo mujitu ni haramilati ni fanza halali izije khabaithi zaniza na kutumikuna na makhanziri ni khamri zote nitafanyiza haramu na uzito winu na ghalalika kurashoa yao na uzito wao Mayahudi tukisema katika Suratul Baqara toba yao na mufu kubla roho so kana sasa mkono cha toba shaka dhambi onje tukubali wotoba yao sharti kubla roho kubla roho toba takabala mahala ni jinsi tukudirika nguo tunakenda kosha sikio hicho tinda tira sharti nzito nzito za kao mjitu ambile mtimrasha mtume huyo annabii al-ummiya isra na uzito kwa yunta kuna sheria alladhina amanu bihi awaje waamini mtume huyo waazzaruhu wanamtaghairi maana wanamtaadhimisho wanasaruhu wanamnusuru dini ye wanakisirinko wanakhurafisho wattabau na huwa wanakurasho النور الذي أنزل معه نور يمشي القرآن قرآن جشكريزا سكسو صموغا زدت القرآن شنو القرآن يشكريزا كراشوغا القرآن يقرب بينه قربتما القرآن وفر لخفانه ونكفانه ممكن التلاوة يكشنون تلاوة سما القرآن ثوابوس مرتبة بعد ياوي ونرقى وابن حمكنا أحسن التلاوة ونجيت في منجزة والذين يتلونه حق تلاوته ونجيت أصله رسول حق التلاوة haipatikani labudda Qur'an nakhurba nafaqi kwa wartemi Qur'an nakhurba hamash kwa wartemi Qur'an nakhurba kujamali halal ya wantu kwa wartemi apo yawe nasomo ndio haq tilawati amma ichiwawe fakunduka kumikila bali wa Qur'ani nakulanawe nabikamu wa somo Qur'ani na Qur'ani kwa laana somo Qur'ani ala la'natullahi ala al-kadhibina wala wengi nakula wanafiki نفجر لكم اسمه صحابنا صوما قرآن نقول عنا وين الصوم ما دام في كل أولئك أو مجدتهم هم المفلحون اشكسر وأنتم ولونيرو مجدتهم أو وأنتم ولونيرو مجدتهم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا Muhammad وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. الحمد لله وتوفيق المجيد وترسيد بين كنانة لنعمة المجيد سبحانه وتعالى na maneno kama haya dua sura ni mujitu nashfanya nakhtasa kutumikia. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kuondoka tuikhtasa basize ondosheni kama tubaliko hapo ni ije tena shkodelela zitu muhimu muhimu Sheikh kodeo الروح والجسد adamu zile mazitu hizi ziwili ruhu na marungo marungo chishkwandara hata usinzizi pacha kibandala taabani khadiri kenda kazini khadiri kwa na kulala usingizi upati sharti kwa kila saa pata mchura na ruhu ni sharti kwa na kirisha ruhu ndio takhadiri kuonyesha karaha mujitu zero zero zile zitu hizi ziwili takuona lazima kazi kufanya kazi wa maadamu zinapatikana ziwili ruhu yo peke khadiri na marungo yo peke marungo sujumu tu mara mashkula ruhu mato chuona yo tena mashikio shikaso ayakasitena miro chinendo aychinendo istatula zo msikitini nenzere kaminuye komere nyumbani pese mara moyo ruhu tikuzila bas kamilo chimjuliko nakutenda aisha kudaimeleki kakoa khadir tena kwenda kushoto. Sasa tena hiyo ruhu utakuona kuwa na ili ni lila kabisa takuona hasa chiwawe kuna wazungu mite kama namosha na naye kazi hadiri chiwani pesa nazo wana nayo magari nazo kila kitu, lakini hadiri mara uko mamasku usimama chokoni hula tumi sisi bachi tugani jami asulo na kupungukirani bachi angala mubi nayo gari nayo wana nayo pesa bakini nayo kila kitu nayo ni ruhu ya shetani yizizi chakucha mibaki kila kitu iti nazo, lakini ruhu yake ala bidhikrillahi tatma'innu alqulub inasuloa kwayo kudhukuru Mujitu subhanahu wa ta'ala, aya za Mujitu, hadithi za Mtume, imani ipate kuwaye na kuondoka. Na kila mara kakachiwa kurdiloa wasikumrashi Mtume sallallahu alaihi wasallam kuondoka Mujitu kupenda shikamanishika ni sharti. Qul vile Mtume sallallahu alaihi wasallam in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Rashanimi na masahaba yao waliwalilo wapetu kubashirwa janna wamrashize Mtume sallallahu alaihi wasallam taka kataka penzi hapa Mujitu Mtume sallallahu alaihi wasallam jamaa kila kitu shadara ya Rasulullah isai kitu gani peko watu jannani ya Rasulullah, zitu gani peko watu motoni ya Rasulullah. Kila mara Rasul barata ni ipi tendo kwa za Mujitu sawa fakatafanya ni ipi ghadhabu za Mujitu sawa kwa baridi nayo. Na Qur'ani ni neema ya ahbabu fillah, Mujitu tusikilize ni maneno ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Chondoka kusoma mato yapata nuru, chondoka kusoma mashikio yachekasa pata nuru, kalbio ingia nuru, livilo numba ingiro Qur'ani katike iko nuru. Muntu ukiwa katika maisha ye ni Qur'ani bwana kitumikio nayo nuru. Chondoka kibaraka, chondoka chisoma chimaliza mbilo, lazima kwawe na kuondoka na kitumia hiyo Qur'ani, sio chisabe na amura kapa nazo zako kitumila baadhi yayo kubaraka tena ndio kuvila watu da'wa ya Qur'ani hiyo. Sasa tena hiyo ahbabu fillah, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sifa hizi zote za Sheikh Mchambiloni, aya za Mujitu na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mujitu asifie sifa hizi, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu, ndio pete maia na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wao kuna Mtume sallallahu alaihi wasallam wakuja kuna moi wana kuna wala moi wana kenda zita mala moi, na siku Mujitu nashumanganya pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffar, ni mashadidi kama kafiri, lakini si mashadidi katika hiyo tu, kafiri kwa kila kitu nani hiziona ruhamau bainahum, walikuwa marahimu katikao, Na kabilo wakati moi tumeshio masahaba wako taabani mai abu moi yako huyu hatire misini madama ndo sulo chiondoka chipa huyu hatire nami uko huyu na hajo msini chondoka shipo mingine cha uko huyu matayo chimeshio wengine manzina fia wanapenzelezana hub li akhika ma tuhibbu li nafsik, penzeleze roho ya penzeleze roho yo. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam dilo akampenzeleze roho walikoshpendana namna hiyo. Na alhamdulillah katika hadithi watukulilo min albashirina bil janna ikumi chilero takriban takuwa huyo ni wa wakenda shikodhelele Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali, Sayyidina Talha, Sayyidina Zubair ibn Awwam, yana Sayyidina Abdurrahman ibn Auf, Sayyidina Sa'd ibn Abi Waqqas. Leo shtakodela sahabiyu jalil penzena na Mtume sallallahu alaihi wasallam wanazo sifa sura sura kuridhisha mujitu, sifa za sala chidalato katika mshukura mujitu, katika jihadi shipitombele waliko misabiri na kabilowa katika infaqi pachabilowa tomora wachijariba kushindamana na takhtomoro nyingi isa tena katika taa ya mujitu walikombele isa malambele vile Mtume sallallahu alaihi wasallam achikhambiri jisa Nabiullahi Musa watu waambiwa idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun jilbirgalete apasi sakambiri idhhab anta wa rabbuka faqatila wa inna ma'akuma muqatilun. Nasi endrawe na mojo bigana waje Mtume Musa tumelini na sura kibro wafanya endrawe na mojo bigana kwenda basi watu waambiwa wao masahaba kachikhambiri kauli kama kukuta za kalbi za Nabii Musa wa watu wambiro endrawe na mojo biganani nasi chimo chinapeleka rozitu bi amwalihim wa anfusihim, peleka mali yao menye tumemigamila kadhaa mimi farasi kadhaa tachilila ni tajirika hapa na kuja wende wengine naishi peleka sasa kabiloa wawaliko akhlaq yao ndio pendo daraja kuu shimaliza huyu naye bene min albashirina bil janna kakawaja Mtume sallallahu alaihi wasallam wabashir bil janna na kabiloa inaye ni Sayyidina Amir bin Abdullah bin Jarrah na inaye kumangana na ina Mtume sallallahu alaihi wasallam kakawa kule Fahr ibn Malik zalele na Mtume sallallahu alaihi wasallam na yeye ni Quraishi kabila ya Mtume sallallahu alaihi wasallam zazila Sayyidina Abdullah zazila katika mui wa Makka Sayyidina Abu Ubaida bin Jarrah zazila katika mui wa Makka korele katika Makka katike ondoshele muda da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yiro na kabilowa kana min as-sabiqin al-awwalin lil-islam waliko katika kandra waijibiro da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na mtume walikuwa ni amin jibilowa na hii na hiyo mpenzeleze Abu Ubaida bin Jarrah ati likulli ummatin amina, hadi kila ummati na amin, maana mtu amin lo inani hadi amin ya umma hii ni Abu Ubaida bin Jarrah, ni sahaba kama huyu na kabiloa zazila kabla al-hijra, kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam kuondoka Maka kenda Madina kama miaka 40. Sasa tena kuonyesha kuwa yeye ni miaka 13 chahaba cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam muda chondoko kuliko muda bila risala wa miaka 40 na katika Maka katika fanyia da'wa miaka 13 chimaliza miaka 10 enzero Madina ile miaka 63 Mtume sallallahu alaihi wasallam filo. Isa sahabiyu jalil kama huyu na kabiloa katika Darul Arqam enzero maana Mtume chizimiro masahaba chafanyisha da'wa kila kitu enzere hapo na yesilimile baada kila chondoko chisirimo chiliboa katika mji wa Maka chatiloa chiliboa shulo jezi kila kitu mpaka waje wakandra waatila ala Yasir nakabiloa Ammar ibn Yasir sahabiyun jalil sakuragala sira naye kabiloa mbele ya mama ya adabu zao pia leo karaha dini chililo mbele ya mama na mama yuko hapo shtaloa washika atila mama ya pipa watete ifumo mtile mama ya kafarikia mpaka mubele belezi ufura weruda hakuruda chimaliza shara chimatila mama Yasir wachimatila wachimpipa mpaka kumla mbele ruda sirudi kisauji wa Yusuf ibn Sa'd ibn Abi Waqqas mabiro wa mai wambie akatakandara na moni mpaka kufa ama ruda wabe wanazuru alfu kama sura moi moi Inahukuke maadamu mondelo ladha ya la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah misila kuruda na wao sahabiyun jalil kama Ammar ibn Yasir nakabilowa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikopasa hana nguvu, hana jeshi yaye hata kwa masahaba yokapilowa na kulipoa adile Mtume sallallahu alaihi wasallam chemba watuza na maneno masura ambile sabran ala Yasir fa inna maw'idakum aljanna, fanyeni sabri, fanyeni sabri, ni balani yinu mujitu malipo yinu ni janna. Waita kuondoka nagala tena kala Mtume sallallahu alaihi wasallam akhlaqi sura china kubarshua akhlaqi yaksamihan. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mudai zero petonguvu la zero Madina ile majeshi 10,000 kufanya fathu Makka na kabila ili bersheze Makka nzima jeshi ya nguvu, wawe dhaifu walikuwa na nguvu, wapishie mali yao bori mazao kila kitu chao. Mudai wa bersheze Mtume sallallahu alaihi wasallam ambile madha tadhunnuna anni fa'ilu bikum al-yawm, leo mtashahidi takifanya leo. Sasa tufanyizo masahaba wengine chakidanti sina Bilal chifutuanti kama ng'ombe chisipitoa chipowana sikuruni yetila ikambala chisikiteni kama mbuzi chisikiteni. Ahad ahad Mtume sallallahu alaihi wasallam suju na jeshi wakati kanisa ondoshele mwambie idhhabu antum tulaqa, ondokani zakani leo nisamehere dini yetu ni dini ya kusamehana. Mpaka masahaba mutaingiwa kabiliwa na kudaramaka leo ni siku wazita almalhama likapita kulipanoa leo awa maadui kuonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam al-yawma yawm al-marhaba, leo siku ya kurahmanoa awa makafiri na kuona ladha ya la ilaha illallah wanakwenda kumpiga mtume kuzilamino Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sita za Uhud mtume kuzilamino Mtume sallallahu alaihi wasallam Taif unazila kama jiwe kitani mpaka nyuni basi katika sita za Uhud kutila panga mtume hapa mpaka Zuma hizo za mreko zingine hapa zilio zingine katika ijeni kake kabiloa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada sahabi jalil kama huyu kuwaia kuatiloa katika aji masahaba wa bila amri wa amri Irani Habasha ondoshere katika wajiwantu idashara waondoshero Abi Ubaida ibn al-Jarrah kule moja katika au wachina Sayyidina Sa'd bin Abi Waqqas, wachina Sayyidina Uthman na wengine wachenda wafanya kazi wafanya da'wa kila watu tafsirisha watu na kabiloa kudawa na kuruda manze takriban watumia kuwasilishizo nao shisha fanya kazi leo watu umma kama mtanga waondoshero wasilimiwa kwa sababu yao chimaliza baada hapo rudire isa masahaba waje warudiro wapela amri kama Mtume sallallahu alaihi wasallam baadhi yao kwao wakilila muyi wa Madina na Sayyidina Mus'ab ibn Umair ondoshero washiro washizo da'wa washiro Mtume sallallahu alaihi wasallam daima kwa Taif kamba walikuwa enzele kwenye kafiri, lakini hapa fi nidhamu bai'atu al-aqaba al-ula wa thaniya tumaliza enzeli washila nidhamu wa washila waislamu wako tayari kuwapokea kama haya enrani enrani na huyu kaka sahabi mjalil ondoshero fanyizo hijra hiyo. Akha al-habib al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam bainahu wa baina Sa'd ibn Mu'adh, kabiloka katika riwaya moja hiyo, ama riwaya nyingine Salim Mola Abi Hudhaifa na kabiloka Mtume sallallahu alaihi wasallam fanyize muakhat baina masahaba kama hawa Sa'd ibn Mu'adh. Tutakusoma tarikhi insha Allah taala na kabilowa Mujib subhanahu wa ta'ala liyabluwakum resere kama suratul Mulk kabile liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, nani tafanya amali njema tena apumoi ina ikhlasi tafanya radhi za Mujitu takwata ayyukum aktharu amala. Ondoshile Sa'd ibn Mu'adh kabilowa mudai silimiwa walikuwa ni moja katika ukuru wa Madina, silimiwa walikuwa miaka 30, mudae filo walikuwa miaka 36. Ihtazza arshu rahmani bimauti Sa'd. Mtume sallallahu alayhi wasallam sema Jibrili milele milele arshi mujitu tetemele kwa sahaba kama huyo kuondoka kwa. Sasa Sayyidina Abi Ubaida ibn al-Jarrah pete kwa suhba muakhat Mtume sallallahu alayhi wasallam fanyizo baina yake na huyu Sa'd ibn Mu'adh. Kabila katika sita Ghazwat Badr al-Kubra walikuhudhuria walimu katika sita hizo karuhuye na mali sahaba kama huyu Katika zita za Uhudi ondoshele fibidile waliko karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika wajaribiro kumdefaa Mtume na kuhata ni moi katika mutazituma hizo zimingiro bishila walikopepiti kutumia chuma bishila Mtume zimingiro hadiri shishire kwa mino tietomora jisi kumtomora chuma kwa mino jisi mpaka mino yapotee hadi mudai waliko mtu mzima shfakharila ye hata mino aya yapotele kwa mina kumsura Mtume sallallahu alaihi wasallam fakharila wa mbele moja sisi mbone aya uliko ni mnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam na hapo siku hiyo nakabiliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ondoshena mtia mai nikawa na koyo mazi simbawe anatapika mazi hadi watu watukuliwa nai watakuondokota mpigo mtume wao jisi watamtawanyomino ye dini koma jisi ya ahbabu fillah kama mateso wabishila masahaba ulela Mtume sallallahu alaihi wasallam anashika. Baada hapo nakabiliwa Sidna Umari muda waktiwe na khalifa yake igomero mtumire huyo Abi Ubaida bin Jarrah tumire katika Shamu waina kukomeza Uislamu fathi ya za Shamu hizo moi katika sababu walikotie nakabilo waliko ni mtu chimu chitu wali mutaqiyi zahidi hizo sifa za kila sifa sura tawadhu'i ruhamau bainahum jirahmanu washpendano kila chitu nakabilo na Sidna Umari. Sidna Umari hadire mudaye duri lakachisu yanakhsalisu sala fijri ondoshere abila ausiya amir almu'minina tumuna wasiya ewe amir almu'minina hadire naye huyu manzile fire huyu kaka maradhi mapya walikushosha kielezo hadire law kana Abu Ubaida hayyan lastakhlaftuhu لو Abu Ubaida kama ni hayi ukhalifa misla mpenzi zaidi hadire na watu kila mmoja kabilwa tamanna tamanani nakhtamanani Sidna Umari hadi ambile tamanani kila mmoja tamani chini tamanani hii tamanani hii Sidna Umari bila nawe nakhtamanani hadire atamanna baitan mumtali'an rijalan mithla Abi Ubaida ibn al-Jarrah nakhtamana nyumba itakwirwa kama Abu Ubaida ibn al-Jarrah. Ondosho mpezo mujitu watumikilo dini watumiro mazi yao watumiro chao nguvu zao wala nyumba zao na kila kitu wamrashiza Mtume sallallahu alaihi wasallam kumera radhi za Mtume na mujitu na kabilowa waliko ni mtu abidi na Mtume sallallahu alaihi wasallam adile ni amin hadhihi umma ndiye huyo amin wa huyo kabilowa watu wa Yamani walikuwa ile waambie Mtume sallallahu alaihi wasallam wabeshike muntu na ende na jibashidini mara moja tumila Muadh bin Jabal mara nyingine moja akatumila fa akhadha biyadi Abi Ubaida faqala hadha aminu hadhihi umma, huyu ni aminu ummati huyu mtarajie na ende na mbarshe waliko zahidi na kabilowa na waliko mara moja katika hiyo tauni itushio na kabilowa tauni itushio katika ardhi za Sham na masahaba walikuwa enziro wako opposite Sidna Umar wa enzere hapo rudire masahaba kabilowa Sidna Umar bila ruda singire hapa isatume faramiro hata masahaba mbele ya Amir al-Mu'minin na fakata qadari mujitu na tiago fawe lazima Madina kwa mpaka hapa isa kutia hapa iko tauni iko isa mtume adile mi na fakata qadari ya mujitu na qadari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mahala iko singireni na wala hapo sila bas bila mashahidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam baada kufanya kazi waliko zahidi na kutumikila dini na kabiliwa katika tauni hiyo itushiro masahaba wingi wafiro Abu Ubaida ibn al-Jarrah naye ondoshere file tauni kama hiyo hali ya bashir lillah na Mtume janna hali ya nasiru ahliye ondoshere na kukomezo dini vile ndani katika jihadi hilo na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye taun shahadatu likulli muslim wote taboroko kufaka tauni ni shahidi kwa kila mtu Islamu samendilo akhiri umri ya mushfakharila na kuona mino aya yapotee kwa wanampenda na nusura Mtume sallallahu alaihi wasallam na kabilowa baada ya kuwaye Maka wa 18 Hijria ya umri yake 58 yaenzero katika zita hizo kwa ajili ya la ilaha illa Allah waye kikomeza dini vile hapo na kabila mpaka leo iko mahala kabrie Ardhi za karibu na Urdun hapo Shamu iko kabri na maziara ya Abu Ubaida ibn al-Jarrah fi hali peto radhi za mujitu na peto ishara ya janna na takhbaka kwa Quraishi kasiza tarikhi pete kwa kilile dini kachake na nguvu zake kila siku. Muje tunashukuru baraka zao inshallah taala, muje tunashukuru nao nasi inshallah taala, muje tunashukuru katika nyumba na shumanganya nao katika janna firdaus al-a'la. Muje subhanahu wa ta'ala tufanya kwa watu samehela madhambi yao. Muje subhanahu wa ta'ala tufanya watu katika watu wa silaha na mulo. Muje tufanya katika siku zero za Ramadhani na chigargara na afia na tawfiki ya sifanya amali tumalize baada ya amali. Muje tufanya katika watu takabalila. Muje sana nasi nashfanya katika watu kukaita kwa Lailatul Qadri na chilangana kitu rahma nasi midhambi yetu ni mingi. Moja rahma ya kutoka na shpezeleza si na ahli yetu na wote ndugu zetu wote na wazee wetu wapisiro mbele haki wenzao kwa Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala firo muje tukabri yao mfaiza nuru na masamih na rehema nasi muje kwa rehema hapa duniani na akhera na wakati wetu shikoma sisi na husnul khatima shika tauba na shahada. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.